Hamjambo?
Jambo.
Leo sio baridi. Jana baridi ndio ilikuwa shida na juzi, lakini leo naona iko afadhali. Wacha niwasalimie mara nyingine. Hamjambo? Leo tunaingia katika kipindi cha leadership na kichwa cha masomo yetu ya leo ni ya kwamba Mungu huruhusu shida na matatizo ama challenges katika uongozi wetu, ndiposa aweze kukutengeneza uive, ndio ufae katika kazi yake. Mara nyingi sana katika uongozi, viongozi wanalalamika ya kwamba wanayoyapitia si mambo mazuri sana, si hali nzuri sana. Mpaka wengine tulisema tangu juzi, inafika mpaka unainua mikono juu, unasema kama ni hiyo kazi na wache ifanye nini, iweze kukaa. Lakini tunapoangalia mifano mingi tangu juzi vyenye tumekuwa tukiangalia, tumeona ya kwamba hakika Mungu wakati anapotuongoza uongozi wetu unakuwa sawa, na katika hali yoyote ile anaporuhusu viongozi wake kupitia hali ngumu, si ya kwamba anataka uanguke, si ya kwamba anataka uumie, bali anakutengeneza ndio uive. Jinsi ya dhahabu nzuri ambayo imekamilika inapopitishiwa kwa moto wa tanuru ambayo inachoma zaidi, ndivyo kiongozi shupavu anavyopitia machungu, shida na matatizo, lakini mwishowe anainuka kuwa mshindi ama shujaa. Katika hali zozote zile tunazozipitia kama viongozi, tunahimizwa ya kwamba tuwe jasiri. Ningependa msomaji unisomee kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 7 na 8.
Yoshua ni 1:7 na 8.
Yoshua ni 1 mstari wa 7 8 inasemaje?
Uwe hodari tu na ushujaa wingi, tu na ushujaa wingi,
Uwe hodari, bado
uwe hodari tu na shujaa wingi,
uwe hodari na shujaa
mwingi,
mwingi,
uangalie kutenda sawasawa na sheria yote
uangalie kutenda sawasawa na sheria ya Mungu
aliyokuamuru Musa mtumishi wa Mungu,
aliyomwamuru Musa mtumishi wa Mungu, usiaje
mtumishi wa Mungu, usiache kwenda mkono wa kuume
ukaenda mkono wa kuume ama upande wa kushoto.
au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendapo.
Wakati utakapofanya hivyo, when you will keep the line, utafanikiwa na utakuwa mshindi. Huyo ni Yoshua. Mungu anamwambia ya kwamba zile sheria nilizopatia Musa mtumishi wangu ndio nataka usifuate pia wewe, usiende upande wa kushoto, usiende upande wa kulia, bali utii kusifuata na wewe utafanikiwa. Tangu juzi tumekuwa tukiongea kuhusu viongozi ambao walikuwa mifano mbaya katika Biblia na tuliona jinsi walivyoumia. Tukaona pia viongozi waliofuata sheria za Mungu venye waliendelea kufanikiwa, mwisho wakawa washindi. Mmoja wao ni huyo Musa na wengine kadha wa kadha. Sasa katika zile challenges, in any capacity that you are given, ikiwa we ni elder in the church, we ni deacon ama deaconess, ama wewe ni personal ministries director, wakati wowote utakapofuata zile sheria zenye ziko mule ndani utafanikiwa. Lakini kuna challenges zenye zinakuja katika uongozi wako. Mara utakuta ya kwamba watu wanakunung'unikia ya kwamba jinsi unavyowaendesha si sawa.
Lakini wewe ukijua ya kwamba uko katika laini ya Mungu, usitetemeke, usibabaishwe, uwe hodari katika kuyatekeleza yote ambayo Mungu amekuamuru ufanye nini? Uyafanye. Na wakati wowote ule, wakati unapopitia hizo shida, jambo ni moja, mtumainie Mungu. Na huyu Mungu wakati anaporuhusu zile shida ama changamoto zenye unapitia katika uongozi wako, kuna kitu kizuri amesema ya kwamba nitakuwa nawe hadi mwisho wa dahari, hata kuacha. Ikiwa Mungu amekuahidi ya kwamba hata kuacha, ya nini uanze kubabaika? Kwa mfano, tunaangalia ya kwamba zile challenges viongozi wanapitia, na tunaposoma zingine kutoka kwa Biblia na kuna zile examples zenye tunapata. Kwa mfano kama Yusufu. Yusufu amechaguliwa katika familia yao akiwa mtoto mdogo miongoni mwa watoto wa Yakobo, kiasi kwamba wakati alipoanza kuambia ndugu zake ya kwamba ameona mwezi, jua na nyota zikipiga magoti mbele yake, baba yake, kwa sababu walikuwa wanajua umuhimu wa ndoto kama hizo, walianza kuona ya kwamba huyu kijana ni kana kwamba anataka kufanya sisi tufanye nini? Tumwabudu. In the end atakuwa kiongozi. Ndugu zake wakashikwa na kinyongo na kawivu, wakatengeneza njama ya kumuuza. Wakamuuza akaenda katika nchi ya ugenini ambayo haikuwa kwao. Hebu imagine kabisa kabisa, utolewe kwa familia yako, hakuna jambo lolote lenye umefanya mbaya kiasi kwamba utoroshwe. Na kule kutoroshwa kwenye unatoroshwa si ya kwamba eti utakuwa na haki ya kurudi nyumbani usalimie watu wenu ama utembelee watu wenu. Ni ya kwamba unaenda kama umefanya nini? Umesaulika. Hiyo ni changamoto mbaya sana. Ndio unaona ya kwamba Yusuf baada ya kutoka pale amefika katika nyumba ya mkuu fulani alikuwa anaitwa Potifa. Na wakati alipofika pale katika hii nyumba ya Potifa, shida zilianza kumwandama. Mule ndani bibi ya Potifa ndio huyu anaanza kumkimbiza. Ndio huyu anapelekwa jela. Pale jela tena anaanza kuhangaishwa. Zaidi ya hapo anafanya nini? Anaanza kuwa accused falsely. Mpaka kiasi kwamba anashangaa ni nini hiki. Lakini kitu cha ajabu ni ya kwamba mule gerezani alijifundisha unyenyekevu. Akawa ni mtu wa kufanya nini? Wa unyenyekevu, akapata wisdom ambayo ilimsaidia kusimama na akarely upon God for any guidance and leadership. Sasa tunaona ya kwamba akiwa pale, yale mafundisho ambayo ameyapata pale mle gerezani, anakuja kuwa ni second in command katika Misri. Na kuwa katika second in command ni zile challenges zenye alipitia mpaka anakuja kuokoa mataifa kutokana na njaa. Ndio unaona hata wale mandugu zake wenye walimuuza pale kwao wanakuja kuokolewa na yeye pale Misri baada ya kuja kutafuta chakula pale. Wao walikuwa hata wamemsahau kiasi kwamba wanapokuwa mbele yake yeye anawatambua, wao hawamtambui. That is the problem with the leadership. Mtu anakufanyia mabaya tena mwishowe anakuja kupendi mbele yako. Haijalishi watu watakupitishia gani, provided you are a true leader na mwenye anamtumainia Mungu, mambo ni mazuri kwa sababu mko na mwenye ako na uwezo, mwenye ako na nguvu ambaye ni Mungu. Na sisi katika hali yetu yote, ijapokuwa tutatelekezwa na familia zetu na marafiki zetu na wale ambao tunawaongoza, lakini tunapomtumainia Mungu kuna mambo mazuri. Mungu akitunyenyekesha, wale wengine wenye walikuwa wanatudharau Wanakuja kupiga magoti mbele yako, ama wanakuja kwa unyenyekevu kusudi uweze kuwasaidia. That's the goodness with godliness. Wakati wowote ule unapokuwa mwaminifu katika uongozi wako, haijalishi ya kwamba utapitia shida kiasi gani, haijalishi ya kwamba utapitia choto kiasi gani, God is always faithful. Na anapokuwa faithful, anakuambia ya kwamba mimi nitakushika mkono na nitatembea na wewe katika shughuli hii. Na Mungu hawezi akakupatia uongozi akijua ya kwamba unaenda kuumia. Never. Never. Tuangalie mfano mwingine, mfano wa Musa. Musa yeye amelelewa katika mazingira ambayo ni mazingira mazuri sana. Licha ya kwamba hii kuwa kwao, Mungu alikuwa ametengeneza namna yenye atakuja kuokoa watu wake, na ni nani atachagua, akamchagua huyu Musa. Musa baada ya kuokotwa mule mtoni, amepelekwa katika nyumba ya kifahari ambayo ni nyumba ya mfalme, akalelewa kwa mazingira mazuri, lakini siku moja ikawa ya kwamba ameua Mumisri. Alikata mbio, alichana mbuga, akaenda mpaka kwa desert. Pale kwa desert ya Wamidian, pale alipatiwa kazi ya kuchunga kondoo for 40 good years. Na mule katika familia ya Farao alikuwa amekaa 40 years. Hebu imagine kuchunga kondoo 40 good years, challenges za jua kali, challenges za kukimbizana na kondoo hapa na pale, challenges za pengine za kukimbizana na wanyama mwitu, challenges pengine ya njaa na kiu, lakini mwishowe kule kukaa mule ndani alijifundisha mambo mazuri ya kwamba yeye alijifundisha kumtegemea Mungu na akawa mnyenyekevu, akawa mtu mwenye subira na akawa mtu mwenye kujua ya kwamba meekness ni kitu more than ile faida yote yenye ungepata mbele ya wanadamu. Hebu nisomee Numbers 13 verse 3. 12 verse 3. Inasemaje?
Numbers
Numbers.
Numbers 12 kusoma kwake ni 3.
Ndio.
Basi huyo mtu
Basi huyo mtu, huyo Musa
huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote
alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote mbele ya uso wa dunia.
waliokuwa juu uso ya nchi.
Hebu imagine katika ile hali yenye alipitia pale katika jangwa, hii ilimfanya awe mnyenyekevu kiasi kwamba hakuna mtu mwingine ambaye Mungu angemtambua kama Musa. Tunaangalia Musa jinsi anavyo ng'ang'aniwa kukejeliwa mbele ya watu wao, including his own siblings Miriam na Aaron wanaanza kuenda kinyume na yeye mpaka kiasi kwamba wanaona ya kwamba huyu sasa hafai. Kitu cha kwanza tunaona ya kwamba Musa alikuwa na weakness ya kuongea vizuri, alikuwa na stammer. Sasa wakati wanapoangalia ya kwamba wao wanaweza ongea, wanaweza kuchukua Musa kana kwamba ni kasoro katika uongozi. Ndio unaona ya kwamba yeye mwenyewe wakati ameface rejection kutoka kwa mandugu zake, watu wengine wanalalamika mbele yake, akina Dathan wanasema ya kwamba hata sisi tunamjua Mungu, lakini inawezekanaje ya kwamba wewe kila siku wewe ndio utakuwa ukiongea na Mungu? Hata sisi tunaweza ongea na Mungu kwa sababu hata sisi ni Wakristo. Musa akafanya nini? Akawaruhusu, akawaambia basi ikiwa ni hivyo, twende mbele za Bwana tuone ya kwamba ni nani ambaye kweli kabisa anatambuliwa na Mungu. Wakati walipoenda, ni nini kilitendeka? Ardhi ilipasuka tu hivi, wakaingia ndani, wakapotea.
Wakati unapokuwa faced na challenges hata ndani ya kanisa, enda mbele za Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye amekupatia hayo mamlaka. Mungu ndiye amekupatia huo uongozi. Muulize Bwana, nifanye nini katika hali kama hii? Na Mungu kwa hakika atakuonyesha. Mungu alitambua Musa mbele ya umati akionyesha kwamba in sincerity mtu mwenye natambua ni nani? Ni Musa. Na Musa akawa mshindi baada ya kujua ya kwamba ni kumtumainia Mungu. Ndio sababu Mungu ako very proud kusema ya kwamba hakuna mtu mnyenyekevu kiasi cha Musa. Mtu mwingine tunaona hapa ni Daudi. Daudi anapakwa mafuta akiwa kakichana kadogo kenye pia kanachunga ng'ombe pale porini. Wakati kanapoendelea pale, hata nako pia kanakuwa faced na challenge ya mambo ya dubu mule kwa jangwa pale malishoni. Yeye mwenyewe alipitia baridi, akapitia choto, akapitia hali ngumu, lakini mwishowe tunaona ya kwamba huyu Daudi wakati anapoendelea hivyo, pia anakuja anafika mpaka kwa nyumba ya Sauli ambaye alikuwa mfalme. Yeye tayari amepakwa mafuta, lakini tunaona ya kwamba Sauli mwenyewe anataka kumuua, si mara moja, si mara mbili, akamwangaisha. Lakini huyu Daudi kitu kimoja chenye alifanya ni ya kwamba alimtumainia Mungu, na wakati anapoendelea kumtumainia Mungu tunaona ya kwamba anakuwa betrayed multiple times pamoja na watu wake, na mpaka ana face family rebellion. Imagine mpaka familia yake, watoto wake walienda kinyume na yeye. Lakini mwishowe Daudi tunaona ya kwamba he was the only person who was after God's heart. Wewe ni mara ngapi umetafuta roho ya Mungu mpaka kiasi Mungu anasema ya kwamba this person is mine kwa sababu he or she is after my heart. Najua kufurahisha roho ya Mungu ni kitu ya maana sana, na hakuna kitu kibaya kama kufanya nini? Kuhuzunisha roho ya Mungu. Ndio tunaambiwa ya kwamba wakati wowote ule tujifundishe, wakati Mungu ametupatia mamlaka katika kuongoza, tuwe wanyenyekevu, tuwe wenye kumtumainia katika kila hali, kusudi ndio tuweze kufanya nini? Kuwa viongozi ambao ni viongozi tutaitwa shupavu katika mambo ya Mungu. Zaidi ya hapo, tuwe na kitu chenye kinaitwa tumaini, ya kwamba katika ile kila hali kitu peke yake unatumainia ni uwezo wa Mungu, kwa sababu huyu Mungu ndio anakupatia mwelekeo katika uongozi wako. Biblia inatuambia ya kwamba usitumainie akili zako wewe mwenyewe, lakini ufanye nini? Uweke matumaini yako kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu amelaaniwa mtu ambaye anajitegemea kwa akili zake ama anategemea mtu mwingine. Halafu tukiona mfano mwingine kama Esther. Esther katika kitabu cha Esther 1 mpaka 10 tunaona ya kwamba huyu ni msichana ambaye alizaliwa katika hali ya chini sana, akachukuliwa kama queen katika palace ya the Persians. Wakati alipofika pale, jamii yake inakuwa faced na tangazo la kuangamizwa. Hamani ameenda ametengeneza njama, anataka kuua Waibrania wote wenye walikuwa katika hiyo nchi ya Persia. Lakini tunaona ya kwamba hata Mordekai mwenyewe anamwambia ya kwamba wewe ulizaliwa kwa wakati huu kusudi uweze kutuokoa. Ndio unaona ya kwamba huyu Esther wakati ule anapoendelea kuwa katika hii nyumba ya the Persians, anasema ya kwamba kama ni kufa na nive. Hebu nisomee Esther 4 verse 16. Inasemaje? Inasemaje?
Uende uwakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu.
Yes. Mkafunge kwa ajili yangu,
Msile wala kunywa muda wa siku 3,
msikule wala msifanye nini? Msinywe.
Usiku wala mchana, nami na wachakazi wangu tutafunga vile vile.
Usiku wala mchana, Na sisi tutafanya vile.
Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie.
Yes. Sawa sawa. Anasema ya kwamba hizi challenges tumepata. Sasa kitu mtafanya, mtaenda mfunge kwa ajili ya maombi, kusudi niweze kupata kibali mbele ya mfalme wakati nitakapofika pale, kwa sababu najua ninaenda pale kinyume cha sheria. Nifanye nini? Niende kuitisha kibali kusudi kizazi chetu kiwe spared, kisiangamizwe. Na hakika walipofanya hivyo, Esther wakati anapoingia mbele ya mfalme, mfalme anamuuliza ni nini hitaji la moyo wako. Wakati anapomuelezea, anamwambia ya kwamba kuna mpango wa Waibrania wafanye nini? Wauawe. Na mwenye anatuua mko pamoja na yeye katika kikao hiki. Wakati aliposema ya kwamba kama ni kufa na nife, kwa sababu ninaenda pale kinyume cha sheria, Mungu alikuwa pamoja na yeye. Na wakati Mungu aliona ile imani yenye Esther alikuwa nayo, hakika alifanya nini? Alimsaidia na akaokoa Waibrania hawakufanya nini? Hawakuangamizwa. Ni nini inatufundisha hiyo? Ya kwamba wakati unapokuwa faced na challenges, enda kwa magoti mbele za Mwenyezi Mungu. Na unapofika pale, Mungu ako radhi kukusaidia na kukusimamisha na kukuinua kiasi kwamba utukufu wake uweze kuonekana. Katika hali yoyote ile, kiongozi umewekwa pale kwa minajili ya kuokoa wengine, kwa minajili ya kuongoza wengine, kusudi ndio utukufu wa Bwana uendelee kutamalaki katika kila hali. Sisi katika hali yetu mara nyingi unakuta ya kwamba tunapoteza tumaini haraka sana. Tunaona ya kwamba ni kana kwamba Mungu ametuacha, mpaka unaanza kuuliza why me? Especially when you face challenges. Unakuta ya kwamba kuna wengine wanasimama mbele yako wanakuambia ya kwamba utoshi, hata uongozi wako hawaoni maana yake. Mtu unaanza kulalamika. Badala ya kulalamika, enda kwa Mwenyezi Mungu, mwambie hakika hii kazi ni wewe ulinipatia, na kufikia hapa sioni mbele wala nyuma, ni wewe sasa ninatumainia. Mungu na uaminifu wake atakuokoa na atakuelekeza katika njia ambayo inafaa, kwa sababu Mungu siku zote hakuna wakati atakapofika aseme ya kwamba ameshindwa, na hata hilo wazo alimo ndani yake ya kwamba Mungu ashindwe, hiyo ni uongo. Na kila mara mimi naambia watu ya kwamba katika kazi zote zenye tunafanya, Mungu ataingilia na ajipatie sifa na utukufu, kwa sababu hiyo ndio hali yake. Mahali peke yake hataingilia ni mahali anaona ya kwamba hapa utukufu wangu hauonekani. Lakini wakati anapoona uaminifu wako na anapoona vyenye umejitolea kiasi kwamba uweze kumtukuza katika kila hali, ndio unaona hata katika kile kisa cha kina Shadrach, Meshach na Abednego, wakati wanapoambia mfalme ya kwamba sisi hakika hatutaabudu sanamu yako, na kwa sababu tuko na Mungu wetu mbinguni na tuna hakika ya kwamba atatuokoa. Wanafika kiwango wanasema ya kwamba hata japo kosa kutuokoa, hakika hatutafanya nini? Hatutaabudu sanamu yako. That is a faith of the highest order. Kiasi kwamba Mungu anapoona ya kwamba, kwa sababu Mungu aliona ya kwamba yule mfalme alikuwa amesema ya kwamba ni Mungu yupi atawatoa katika mikono yangu, kwa sababu yeye alikuwa anajiona ya kwamba yeye ni Mungu. Wakati aliuliza hivyo, ndio akaweka ile tanuru kusudi aweze kuwafanya nini? Kuangamisha akina Shadrach, Meshach na Abednego. Wakati aliona hao vijana watatu wako na ushupavu ya kusema ya kwamba hata chapo tuua. Unajua kama Mungu angekosa kuingilia pale, alafu waingie ndani mule kwa tanuru waangamie, Nebukadneza angejipatia sifa na utukufu, kwa sababu alikuwa amesema ya kwamba ni Mungu yupi atawatoa kwa mikono yangu. Lakini kwa sababu kulikuwa na Mungu mbinguni, Mungu alikuja akawatoa ndani ya moto, na hata harufu ya moto haikusikika kwao, hata nywele yao haikuguswa. Hebu imagine kisa kama hicho kinastahili kutufundisha mengi, kwa sababu unaona wale watu wenye walishika Hao vijana kuwarusha ndani, joto peke yake inawaua. Joto si moto. Na wenye wametupwa ndani ya moto wanafanya nini? Wanatoka ndani without any scent ya moto. Mungu kama huyo, si ndio tunastahili kumwabudu? Kwa sababu hebu imagine, Mungu aliingilia kusudi aweze kupata sifa yake, kwa sababu alikuwa anataka aonyeshe mfalme Nebukadneza ya kwamba kuna Mungu ambaye atatoa hao vijana kwa mikono ya nani? Yako. Na tunapoangalia mfano mwingine wa uongozi ambao Mungu anadhamini ni ya kwamba wakati Yesu aliposema ya kwamba kama ingewezekana, kama ingewezekana utoe hiki kikombe mbele yangu, lakini kwa sababu Mungu kama angetoa kile kikombe mbele yake, mwanadamu angekuwa na tumaini. Hata saa hii vile tuko hapa hatungekuwa na tumaini, kwa sababu Yesu angeokolewa asikufe kwa msalaba, mwanadamu angepotea milele. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa anataka utukufu wake uonekane na mwanadamu aweze kupona, ndio sababu tunaona ya kwamba Mungu anawacha Yesu anakufa kwa msalaba kusudi utukufu wake uweze kuonekana. Kwa hivyo wakati wowote ule Mungu anaingilia jambo lenye anajua ya kwamba hapa sifa na utukufu ni zake, lakini penye anaona ya kwamba hapo utukufu wake hautaonekana, hawezi akaingilia. Jambo la mwisho, wakati wowote ule tunapoangalia especially katika kitabu nini, the New Testament, tunaona kuna viongozi wengine walioteuliwa wakapitia challenges kama Petro. Petro baada ya kumkana Yesu mara tatu, hilo jambo lilimuumiza sana, lakini akajifundisha ya kwamba kweli kabisa, si katika hali yoyote sifai kumkana Mungu wangu, na ndiposa ikamfundisha Petro, hata yeye amesulubishwa akiwa ameangalia kichwa chini baada ya kuwa mwaminifu. Tunaona mtu kama Paul. Paul baada ya kukutana na Yesu alikuwa mtu mnyenyekevu. Yeye tunaona vyenye mashua zinaharibika pale katika bahari, anashikwa mpaka na nyoka karibu angamie. Mara kadhaa baridi ikamsumbua. Zaidi ya hapo, yeye mwenyewe akafungwa jela, akawa persecuted mpaka kiasi kwamba kichwa chake kinatenganishwa na board kwa sababu ya kusimama na uaminifu wake mbele ya Mungu. Viongozi ama kiongozi yeyote yule, Mungu anatoa ilani ya kwamba ukimtumainia siku zote katika maisha yako, yeye pia atasimama na wewe. Haijalishi ya kwamba utakufa, haijalishi ya kwamba utapitia shida kiasi gani, haijalishi ni nini utapitia, ni machungu kiasi gani utapitia, yeye ametoa ahadi ya kwamba atakuwa pamoja na wewe. Kitu peke yake katika uongozi wetu ambao ameweka mikononi mwetu, tuwe tunamtukuza na tunamuinua katika kila hali. Usibabaike na usihofu, uwe na moyo wa ushujaa, siku zote utakuwa mshindi. Naomba kuuliza hivi, kwa sababu hiki ni kipindi chenye kiko cha open discussion. Kama uko na challenge, yes. Viongozi ambao tumeangalia kwa Biblia, hakuna kiongozi tumeona ya kwamba amechaguliwa kwa sababu ya chenye alikuwa nacho. Ni ile humility na humbleness yenye alikuwa nayo mbele ya Mwenyezi Mungu, ndio sababu walikuwa wanachaguliwa. Musa wakati alipochaguliwa, si alikuwa kitoto? Daudi wakati anapochaguliwa alikuwa na nini? Na wale wengine wote. Kitu peke yake, Biblia inatuambia hivi, mwanadamu anaangalia kutoka nje, lakini Mungu anaangalia wapi? Ndani ya moyo. Kwa hivyo wakati wowote ule tunapofanya uchaguzi kwa viongozi wowote ule, tutoe vigezo vya ni nini ako nacho chenye tunaweza faidika nacho, bali tuone the qualities of leadership in that person, na itakuwa sawa sana. Tafadhali, na wakati mwingine tunaangalia ya kwamba huyu mtu anatoa ahadi za uongo, mwishowe anafanya nini? Na asitimizi. Na unajua maajabu ni ya kwamba God doesn't love those people who don't keep their promises. Hao anawaita fools, anawaita wapumbavu. So when you make a promise Ama ukiweka nadhiri mbele ya Mwenyezi Mungu, fanya bidii kufanya nini? Kuitimiza, kwa sababu God will deal with you. So wakati wowote wa uongozi, tafadhali tusiwe tunaangalia ni nini mtu ako nayo ama ni nini hana. Tuangalie huyu mtu kabisa kabisa. Naona mkono. Baba, katika jina la Kristo, mbele zako tuwaja tukiwa na wingi wa shukrani kwa neema na fadhili zako. Asante kwa sababu Bwana umetuteua kuwa viongozi katika kazi yako. Tunaomba ya kwamba Bwana utupatie hekima, maarifa na nguvu na ujasiri ya kutekeleza hii kazi kulingana na matakwa ya mbinguni. Tunajua ya kwamba Bwana sisi peke yetu hakuna jambo lolote ambalo tunaweza kulitekeleza. Na tunajua ya kwamba Bwana sisi katika macho yetu ya kibinadamu tunaweza chagua viongozi ambao hawafai. Lakini tunaomba ya kwamba Bwana utupatie hekima ili tuweze kuchagua watu wenye wanafaa, na zaidi ya yote wakati utakapokuwa unatuongoza utatuchagulia viongozi ambao wataweza kuitekeleza kazi yako jinsi unavyotaka wewe. Tunaomba ya kwamba uwe pamoja nasi tunapoendelea haya makambi hadi mwisho. Sifa na utukufu zikurudie, ni katika jina la Kristo aliye Bwana mwombezi wetu. Amen.